Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya neema izidio. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Tuko mbele zako tena siku ya leo, e Bwana, tuko tayari kujifunza neno lako la uzima. Ninaomba Roho Mtakatifu aliye mwalimu akatufundishe sasa ile siri ya mapenzi yako, ili tuweze kupata kile ambacho Mungu umekikusudia kwenye maisha yetu, kwa ajili ya haki yako na kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Yesu, amen. Somo ambalo Mungu ametupa siku ya leo ya kwamba tujifunze, tunatazama kwa habari ya eneo la kiuchumi na tunaangalia mambo kadhaa yaliyoko huko ndani kwenye swala zima la uchumi, na ya kwamba jambo la kwanza ambalo unapaswa kujua ya kwamba ni mapenzi ya Mungu ya kwamba uweze kufanikiwa kwenye eneo la kiuchumi. Hebu sema, ni mapenzi ya Mungu mimi fulani nifanikiwe kiuchumi. Rudia tena, ni mapenzi ya Mungu ya kwamba tuweze kufanikiwa kwenye eneo la kiuchumi. Lakini kama ni mapenzi ya Mungu tufanikiwe, basi ni mapenzi ya shetani tufanye nini? Tusifanikiwe. Kama ni mapenzi ya Mungu tuwe matajiri, basi ni mapenzi ya shetani tusiwe watu gani? Tusiwe matajiri. Na kwenye swala hilo sasa, ili uweze kufanikiwa kiuchumi, tumeweza kupita kwenye maeneo mengi sana, ya kwamba kuna maeneo yanayohusiana na mambo ya kiroho, lakini pia kuna maeneo yanayohusiana na mambo ya kimwili. Lakini pia tukapita ile siku ya juzi tukatazama jinsi ambavyo pia uchawi unaweza ukahusika kwa ajili ya kuharibu mfumo wa maisha ya watu kiuchumi. Lakini tulikuwa tuangalie uchawi ambao mtu anafanyiwa, ijapo uko uchawi ambao mtu anaweza akafanyiwa na maisha yake ya kiuchumi yakaharibika, lakini pia uko uchawi ambao upo kwenye mfumo ama kwenye msingi ama kwenye muundo wa kifamilia. Maana yake kwenye muundo wa kifamilia tayari kuna madhabahu za uchawi, na hizo madhabahu za uchawi zinafanya kazi kwenye mfumo wa kifamilia, na kwa sababu wewe uko kwenye hiyo familia unazuiliwa kwa siri kwa sababu ya ule muundo wa uchawi ambao umewekwa kwenye familia. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Naomba nirudie tena hapo haya mambo mawili. Tunapozungumza juu ya uchawi, tunazungumza juu ya roho. Mwambie jirani yako, uchawi ni roho. Kwa hiyo tunazungumza juu ya uchawi ambao sio matunguri. Sawa eh? Uchawi sio irizi. Uchawi sio bangili ya mapete za utajiri au pete za bahati na vitu vya namna hiyo. Lakini hivyo vyote ni matokeo ya uchawi. Kwa hiyo uchawi halisi ni roho. Hebu sema, uchawi halisi ni roho. Rudia tena. Kwa nini ninasema uchawi halisi ni roho? Maana yake hivi vingine ni matokeo. Ni matokeo. Lakini cha kwanza ambacho kitatangulia ni roho ambayo inaitwa roho ya nini? Ya uchawi. Ambayo sasa ninapozungumza juu ya mfumo ama muundo wa kifamilia, ya kwamba roho hiyo inayoitwa roho ya uchawi inaweza ikaenda ikatengenezewa mahali pa kukaa kwenye mfumo wa kifamilia. Na inapokaa kwenye mfumo hivyo wa kifamilia, hiyo familia inaweza au inawezekana watoto wa hiyo familia au inawezekana sisi kwenye hiyo familia hatujashawishiwa na ile roho ya uchawi kwenda kutafuta matokeo ya uchawi ama kutafuta uganga ama kutafuta matunguri ama kutafuta irizi ama kutafuta vitu fulani fulani ambavyo ni matokeo ya uchawi. Lakini kwa sababu uchawi ni roho na imeingizwa kwenye mfumo wa kifamilia, basi hiyo roho ya uchawi italeta matokeo. Kwa maana ni muhimu sana kuangalia ya kwamba je, roho ya uchawi iko kwenye maisha yangu? Hauwezi ukaitazama kwa macho ya kwamba labda nina tunguri, isipokuwa tunaweza tukaona matokeo yanayoonekana juu ya uwepo wa roho ya uchawi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana nikasema inapoingia kwenye swala la mfumo wa roho ya uchawi ambayo imeingizwa kwenye mfumo wa kifamilia, ni rahisi kuiona kwenye kile kitabu tukaangalia kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 58, ya kwamba yule mtoto amezaliwa, lakini kwa sababu kuna mfumo kwenye mfumo wa hiyo familia yao tayari uchawi umeingizwa huko, ama roho ya uchawi imeingizwa huko, basi yule mtoto anazaliwa tayari ndani yake ana roho ya uchawi. Na kama ndani yake tayari ana roho ya uchawi, hata kama hajawahi kupelekwa kwenye madhabahu za giza, lakini tayari huyo mtoto kwa ule mfumo ameungamanishwa na zile madhabahu za uchawi zinazofanya kazi kwenye mfumo wa familia. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Yaani ninamaanisha hivi, labda niseme kwa lugha hii. Kwenye kitabu cha Yoshua ile sura ya 6 unakutana na Yoshua akiwa anatamka maneno juu ya mtu ambaye anaenda kusimama na kujenga mji wa Yeriko. Na akatamka maneno magumu sana pale, na akasema ya kwamba mtu yoyote atakayenyanyuka na kuja kuujenga mji huu wa Yeriko, basi atafiwa na wazaliwa wake, atafiwa na watoto wake. Na akatamka maneno magumu ambayo unayasoma kwenye ile sura ya 6. Kwa hiyo akatamka maneno ya kwamba haiwezekani mtu yoyote akanyanyuka akaja akajenga huo mji ama akajenga Yeriko, lakini akitokezea mtu ambaye atakaenda kuujenga huo mji wa Yeriko, basi atafiwa. Maana yake kwake itakuwapo mauti, na atafiwa na watoto wake, atafiwa na mtu fulani na mtu fulani anayezungumza pale. Na majira yalipita, baadaye maandiko yanasema ya kwamba baadaye akaja akanyanyuka mtu kwa ajili ya kwenda kuujenga ule mji wa Yeriko. Na alipoenda kuujenga ule mji wa Yeriko, maandiko yanasema ya kwamba alifiwa na mzaliwa wake wa kwanza. Nisome ule mstari wa 26, anasema hivi, sura ya 6 mstari wa 26. Naye Yoshua akawapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Hebu sema mtu yule. Rudia tena. Kwa hiyo hapo alengwi ni nani, lakini anaelengwa ni mtu yoyote wa kabila lolote, wa aina wa jinsia yoyote, maadamu atanyanyuka na kuja kuujenga huo mji wa Yeriko, basi atapata madhara haya. Anayasema ya kwamba ataweka msingi wake kwa kufiwa na mzaliwa wake wa kwanza. Tena atasimamisha malango yake kwa kufiwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe nini hapa. Maneno hayo yalipotamkwa yakaenda kusimama kwenye mfumo ama yakatengeneza muundo kwenye ulimwengu wa roho. Na kwa sababu yametamkwa hivyo, kwa hiyo roho ya mauti na yenyewe ikapita ikaenda ikakaa kwenye ule muundo, unasubiri mtu atakayenyanyuka na kuja kujenga ule mji wa Yeriko.
Ilipita miaka 500. Baadaye unakuja kusoma ya kwamba akatokea mtu kutokea Betheli akaenda kujenga ule mji wa Yeriko. Na alipoenda kujenga ule mji wa Yeriko, maandiko yanazungumza juu ya matokeo ambayo yalitokezea. Angalia kwenye Wafalme wa Kwanza ile sura ya 16. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 16. Najua nikikuonyesha kwa hivi yamkini unaweza ukaelewa. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 16, angalia ule mstari wa 34, anasema hivi. Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akaitia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena Yoshua hivyo. Kwa hiyo utaona ya kwamba imepita miaka na miaka, lakini lile jambo kwa sababu liliekwa kwenye muundo, kwa hiyo roho ya mauti ilikuwa imekaa inasubiria kwa siri. Kwa hiyo majira yamepita, yule aliyetamka amekufa, majira yake yameisha, akaja mwingine akaondoka, akaja mwingine akaondoka, lakini lile neno limekaa pale linasema, ninamsubiri mtu atakayesema ya kwamba ninataka kujenga nyumba hapa. Namsubiri mtu atakayesema ya kwamba ninataka ninyanyue malango ya mji wa Yeriko. Inasubiri ya kwamba mtu atakayesema ya kwamba ninataka kufanya kitu fulani. Inasubiri ya kwamba mtu atakayenyanyuka na kusema ya kwamba nataka nifanye kitu fulani. Kwa hiyo imepita miaka na miaka, lakini ile roho ambayo inaua haikuondoka. Kwa hiyo imesubiri. Kwa nini? Kwa sababu imekwisha kutangulia kwenye muundo ama kwenye mfumo ama kwenye msingi. Kwa hiyo imekaa pale inasubiri nani atanyanyuka. Sasa angalia, huyu baba hakuwa anajua kama asingelisoma labda, lakini hata watoto wake hakuna mtoto yamkini ambaye alikuwa anajua huyo Segubu alikuwa juu ya kwamba atakufa. Labda huyo mtoto wa kwanza alikuwa juu ya kwamba yeye kama lango atakufa kwa sababu ya neno ambalo liliwahi kutamkwa miaka 500. Kwa ameingia kufanya kazi zake, ghafla ile amesema ya kwamba baba amesema ya kwamba ninaenda kujenga sasa nyumba. Ile ameanza kuchimba msingi, mtoto anaumwa. Ameanza kufanya hivi na hivi, anamimina zege pale, mtoto akafa, sawa sawa na maneno yaliyotamkwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna nguvu isiyoonekana ambayo ilikuwa inafuatilia mwenendo mzima, ya kwamba kwa sababu iko kwenye mfumo, ipo kwa siri na inafuatilia kwa siri ili kuharibu kwa siri, hata kama haijaonyesha nje. Hapo hauoni ya kwamba labda matunguri yametokezea. Lile neno limesimama. Kama lile neno limesimama ya kwamba lazima afe, hilo neno lilianza kutengeneza aina ya mauti. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lilitengeneza aina ya mauti juu ya mtoto wa kwanza, katengeneza aina ya mauti juu ya mtoto wa pili. Sasa hivi vitu ambavyo vya mfano vya kichawi ambavyo vimewekwa kwenye mfumo, viko kwenye misingi. Haujawahi kwenda kwa mganga kama huyo mtoto wa Segubu, huyo mtoto hawajawahi kwenda kwenye mambo fulani fulani ya kusababisha mauti juu ya maisha yake, lakini kwa sababu tayari yako kwenye mfumo, anajikuta ya kwamba mauti inampitia kwa sababu baba yake ameamua kujenga kitu fulani ambacho mfumo au ruhusu au mfumo huo ulikuwa unasema atakayenyanyuka kujenga mahali hapa lazima atafanya nini? Atafiwa na wazaliwa wake. Sasa fikiri ya kwamba mfumo wa kifamilia ya kwenu, ndani ya mfumo huo kuna uchawi, na ule uchawi umepewa kwa ajili ya kumiliki na kufanya kazi zake za kichawi. Okay, nikisema kazi za kichawi unaweza usinielewe. Kazi ya uchawi ni nini? Hebu tuangalie Matendo ya Mitume. Tuangalie Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume, maana nazungumza juu ya uchawi ni roho, usisahau. Uchawi ni roho. Naomba ile jambo usilisahau. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 13. Matendo ya Mitume sura ya 13.
Sura ya 13 tusome kuanzia ule mstari wa 6. Anasema hivi, 13:6 anasema hivi: alipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, akaona mtu mmoja mchawi, koma, nabii wa uongo, koma, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Umefika? Tuko pamoja? Mstari wa ngapi? Tunaenda wa 7. Okay? Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka alisikie neno la Mungu. Mstari wa 8. Tusome wote. 1, 2, 3. Akashindana, lakini Elima yule mchawi, maana ndio tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. 9. Lakini Sauli ambaye jina lake ni Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho. 10. Tusome wote. 1. Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, uhachi kuzipotosha njia za Bwana zilizo shi hapo. Sasa angalia maneno ambayo Mtume Paulo anayazungumza kwenye huo mstari wa 10, anapoeleza kwa habari ya huyu ndugu. Anasema ya kwamba huyu mchawi, kwani mchawi ni nani? Uchawi ni nini? Mchawi ni nani? Uchawi ni nini? Mchawi ni nani? Uchawi ni nini? Mchawi ni nani? Mchawi ni nani? Mchawi ni nani? Mtu yeyote mwenye roho ya, mwangalie jirani yako, mwambie, kwa nini mchawi? Kwa tunapozungumza juu ya mchawi, ni mtu ambaye anamilikiwa na roho ya nini? Ya uchawi. Nikizungumza juu ya uchawi, nazungumza juu ya nini? Juu ya roho. Tuko pamoja? Kwa hiyo mstari wa 10, sasa angalia kazi za watu. Anasema hivi, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote. Kwa hiyo ndani ya roho ya uchawi kuna nini? Kuna hila. Tuko pamoja? Maana yake kwa tafsiri nyingine, ukimtoa huyo mtu ukamtenganisha na hiyo roho inayoitwa roho ya uchawi, huyu mtu atakuwa hana nini? Hana hila. Tuko pamoja? Kwa hiyo kwa sababu anamilikiwa na roho ya uchawi, kwa hiyo hapa Mtume Paulo anazungumza juu ya watu wawili, juu ya mtu na juu ya roho. Sawa eh? Ya kwamba ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote. Hebu sema haki yote. Rudia tena. Rudia tena.
Kwa hiyo adui wa haki yote ni nani? Sasa kumbuka tunapoangalia kwamba roho ya uchawi kwenye mfumo wa kifamilia. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Okay. Hapa anasema kwa hiyo hiyo roho ya uchawi ama huo uchawi sasa ni adui wa nini? Wa haki yote. Haki ni nini? Hebu nipe mistari michache kwenye Biblia ambayo inazungumza neno haki. Nakuja huko. Haiwezekani wewe uko Adonai hapa miaka yote ukose hayo maneno. Mkiangalia chini mnamaanisha nini? Sijawahi kumuona mwenye haki wa Mungu ameachwa wala uzao wake kuomba chakula. Kwa hiyo mwenye haki lazima awe ana chakula cha kutosha. Tuko pamoja? Haya, Isaya 54, nisizungumze. Ngapi? Hujaja hata na Biblia rafiki yangu. 54:14. Aha. Nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa. Mengine? Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwani ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni nini? Haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anapozungumza juu ya adui wa haki yote, maana yake kuna vitu ambavyo ni haki yako katika Kristo. Amen. Yaani hivi vitu ni haki yangu. Vitu hivi ni uhalali wangu kuvipata, haki yangu. Hivyo vitu ambavyo ni haki yako ni vipi? We, vitu ambavyo ni haki yako ni vipi? Afya njema. Vitu ambavyo ni haki yako. Sawa, afya. Wewe hujua hata haki yako. Bandede. Utajiri, Kuheshimiwa, Mume, watoto, furaha, Kupendwa, haki. Kwa viko vitu vingi ambavyo ni nini? Ni haki yako. Lakini adui wa haki yako ni nani? Ni shemeji yako. Ni uchawi. Kwa hiyo vile vitu vyote ambavyo tunavitaka ambavyo ni haki yetu. Nahitaji kusoma vizuri, kuwa na elimu nzuri. Nahitaji kuwa na nyumba nzuri. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kitabu cha Yeremia anasema ya kwamba nitajenga nyumba na nitakaa ndani yake. Nitalima mizabibu na nitakunywa nini? Divai yake. Nitafanya hivi. Hivyo vitu vyote ni nini? Ni haki yako. Lakini adui wa hiyo haki yako ni mchawi. Na huyo mchawi kama ni mtu anayemilikiwa na roho ya uchawi, maana yake kwa tafsiri nyingine, kama roho ya uchawi imeondoka juu ya huyo mtu, maana yake huyo mtu anaweza asiwe nani? Asiwe adui, si ndio? Maadamu, lakini kama anamilikiwa na amekubali kumilikiwa, ndio maana sasa ya kwamba atakuwa adui. Ndio maana maandiko yanasema mtampiga kwa mawe mpaka afe. Vinginevyo hapa wote tungebondwa kwa mawe. Ngoja niongee taratibu tu watu wasisikie.
Wote hapa ndio maana juzi niwauliza wangapi umewahi kufanya uchawi? Wangapi huku walipoletwa nyumbani mgeni alizungushiwa juu ya moto? Wangapi walipokuwa watoto walikuwa wanaweka mate hapa, wanatemea mate hapa, kwa sababu kitu kimepotea, juu kimeangukia wapi, anayapiga tu. Wangapi ambao walikuwa wameiba sukari, mama akasema nitakuchapa, ili mama asikumbuke, unachora mstari alafu unaruka au una uchawi. Kwa hiyo wewe kama ulifanya hivyo, maana yake kuna mfumo wa roho ya uchawi, ila haupigwi mawe kwa sababu tu ya kwamba hujakubali hiyo roho uitumie na ikutumikie. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. La sivyo wote tungepigwa mawe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo anasema huyu ndiye adui wa haki yote. Okay. Kama roho hiyo ya uchawi iko kwenye mfumo wa kifamilia, maana yake adui wa haki yote yuko kwenye mfumo wa ui. Hivi mmenielewa kweli? Kuna mtu amenielewa? Hebu kama umenielewa nyosha mkono juu. Alafu ili nije nikuulize umeelewa nini? Hebu wangapi wamenielewa? Kwa mnanielewa nikikaa kule ingeshuka. Ninarudia tena unisikilize. Uchawi ni roho. Sawa eh? Uchawi ni roho. Na hii roho ambayo inaitwa uchawi ni adui wa kitu kinachoitwa haki yote. Haki ambayo nimesema hii ya haki yote, haki yako, vile vitu ambavyo ni ahadi ambazo Mungu Baba amekusudia wewe uwe nazo wapi? Hapa duniani. Sawa eh? Hapa duniani vyote ambavyo ungevitamani kuwa navyo hapa duniani ambavyo viko kwenye agano la neno la Kristo, hivyo vyote ni haki yako. Adui wa hivyo vyote anaitwa mchawi. Sawa eh? Mchawi maana yake ni nini? Ni mtu anayemilikiwa na anayemiliki. Amekubali kumilikiwa na amekubali kuimiliki hiyo roho inayoitwa uchawi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu twende, soma hili. Ngapi? Fungue ile Zaburi ya 58:3. 58:3. Anasemaje? Anasema hivi, wasio haki, adui wa yote, wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa, tangu tumboni wamepotea, wakisema uongo. Tangu wapi? Tangu wapi? Wamepotea wakisema, wana sumu hawa. Sumu yao mfano wake ni sumu ya nini? Sumu ya nyoka, sawa sawa na nini? Na fira kiziwi ya zibae, asiyesikiliza lakini anafanya uganga kwa ustadi. Bwana Yesu atusaidie. Ndani yake kuna sumu ya nini? Ya nyoka.
Sawasawa na fira kiziwi azibaye sikio lake, asiosikiliza sauti ya, lakini yeye anafanya nini? Yaani kwa tafsiri nyepesi, hajawahi kwenda kwa mganga. Unanielewa mama nanili? Hajawahi kwenda kwa nani? Hajawahi kwenda kwa mganga, lakini ako katoto ambacho hakajawahi kwenda kwa mganga kanafanya uganga kwa wangapi ambao hawajawahi kwenda kwa waganga hapa? Unaweza ukawa hujawahi kwenda kwa mganga, lakini wewe ni una hiyo roho. Kwa nini? Kwa sababu hapo naonyesha ya kwamba roho iliyoko kwenye nini? Iko kwenye mfumo. Ndio maana anasema tangu kuzaliwa kwao alikwisha kupotea. Sio tangu siku ile alipoenda kuchanjwa chale. Wewe ambao ulienda kwenye chale na kufanywa hivyo, hayo ni matokeo tu ambayo hiyo roho ya uchawi imeamua kukufanya nini? Kukupeleka. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo utaona sasa kama hiyo roho ya uchawi ni adui wa haki yote, na hiyo roho ya uchawi iko kwenye mfumo wa kifamilia, na kwa sababu iko kwenye mfumo wa kifamilia, maana yake itakuwa inapigana na watu walioko kwenye hiyo nini? Kwenye hiyo familia. Lakini inapigana na watu wapi? Wale wote ambao wataikataa hiyo nini? Hiyo roho. Ndio maana akasema adui wa haki, mwana wa nani? Wa Ibilisi. Mwana wa nani? Mwana wa nani? Mwangalie jirani yako, muulize, huyu ni mwana wa nani? Huyo ni mwana wa nani? Eh? Wa Moleli. Kwa nini nimesema mwana wa, kwa nini anasema mwana wa Ibilisi? Kwa sababu hii, kinachomfanya mtu kuwa mwana ni roho. Ndio maana anasema ya kwamba kwenye kitabu cha Yohana ya kwamba Yesu tulipomkubali, kwenye Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 16, wote waliomkubali aliwapa uwezo wa kufanyika nini? Wana wa nani? Ambao kwenye Warumi anasema wale wote watakaoongozwa na Roho wa Mungu au ni. Kwa hiyo ili uwe mwana wa Mungu lazima uwe na Roho wa Mungu. Ili uwe mwana wa Ibilisi lazima uwe na roho ya uchawi. Mmenielewa? Mmenielewa? Kwa hiyo kama uchawi ni adui wa haki yako yote, umezaliwa kwenye familia ambayo mfumo wake kuna nini? Kuna uchawi. Kwa ule mfumo hautaruhusu mafanikio kwenye maisha ya mtu kwenye hiyo familia ambaye amekengeuka. Au nikisema amekengeuka, maana yake ya kwamba ameasi kupita kwenye nini? Kwenye mfumo huo. Mfano hivi, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananieleza leo. Alinieleza kipindi cha huko nyuma ya kwamba jinsi ambavyo alikuwa anapambana na jinsi ambavyo kwao kuna uchawi, kuna wachawi sana, na alikuwa anaona vita vingi sana juu ya akiwa anaomba. Sasa baadaye, na alikuwa na mahusiano mazuri na bibi yake majira fulani. Sasa amekuja huku na ameanza kukaa kwenye maombi baada ya kutoka kwenye mkoa ambao alikuwa anaishi. Baada ya kukaa kwenye maombi ya aswa, akaanza kuona anashambulia kule kwao, kule kijijini, na anapigana na watu na majitu kule kijijini. Bibi yake akampigia simu, sio kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili sasa. Jana akamwambia, naona umeamua kufanya hayo unaoyafanya. Sasa ninakupa tu taarifa, ninazo dawa. Na yeye akamwambia sawa, na mimi ninaye Yesu. Anaambia sasa, mtumishi, nimeamua tu sasa tulipeleke hivyo hivyo tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kinachomtesa ni nini? Ameamua kuomba, ule mfumo wa uchawi unaanza kusema kuna mtu aliyoko kwenye mfumo huu ametuasi. Hii ndio maana Kuna wakati ambapo ukianza kupambana juu ya eneo la mfumo, unaweza ukashangaa ya kwamba naye ibilisi anafanya nini? Vita vinaongezeka. Watu wengi wanafikiri ya kwamba ukiomba sana vita ndo vinaisha. Nani kakudanganya? Mwangalie jirani yako, mwambie nani amekudanganya? Aje kuelewa, mwangalie usoni, mwambie nani amekudanganya? Kama unafikiri ya kwamba ukiomba sana vita ndivyo vinaisha, my friend, unajidanganya. Unajidanganya. Ukiomba sana ndio vita inaongezeka sana. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba Yesu alipokuwa anaenda kukaribia kuleta ukombozi wa dunia, alipofika mahali vita vilizidi, Biblia inasema ya kwamba akawa kwenye dhiki, akafika mahali akasema, aise, kikombe hichi kinifanya nini? Ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Maana yake anaposogelea kwenye nafasi ya ukombozi, vita ndivyo vilivyofanya nini? Vilipozidi. Kwa nini msijifunze? Hata nyewe wengine na washangaa hapa ni wamama na wamewahi wana watoto. Wakati unataka mtoto ilikuwa ni rahisi. Inawezekana mwanzoni ilikuwa ni rahisi, lakini ilipofika hicho kitu ambacho ulikuwa unakitaka kizaliwe, wengine wanatupigia simu. Hata leo nimepokea message, mtumishi, niombee uchungu uchanganye. Uchungu maana yake ni nini? Ni raha. Nini? Si ni maumivu? Niombee maumivu. Yani anaposema no, niombee uchungu, maana yake niombee niumwe, maumivu yaongezeke. Kwa sababu katikati ya yale maumivu ndipo ambapo njia inafunguka, ndipo ambapo vitu vinananene, ndipo ambapo na vitu vingine vinatokeza, hatimaye unapata mtoto. Na kwenye kuomba ni hivyo hivyo. Unapoingia kwenye kuomba kwenye masuala ya kiuchumi au kwenye masuala mengine, unaweza ukashangaa vita ndo vinapamba moto sana. Na kwenye hivyo vita vinavyopamba moto ndipo mahali ambapo kitu kinataka kuzaliwa. Ukiona ya kwamba unaomba huoni vita, my friend, hujaomba. Mwangalie jirani yako, mwambie kama hujakutana hata na vita wala hujaomba. Mwangalie usoni, mwambie wewe ukiona unaomba na maombi yote huko hapa Adonai unaomba, wakati huo wewe unaomba, unakaa jirani yako ni mganga wa kienyeji au mtu fulani ulio marafiki zako ni washirikina na wanakupenda. Kuna matatizo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hapo hujaomba. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie bado hujaomba. Mwambie tena. Kwa sababu ukiomba lazima tu mfumo ulioko kwenye familia, kama ni mfumo wa kichawi, usishangae ukaanza kuchukiwa bila sababu. Usishangae. Usishangae kunyanyuka asubuhi unatoka kitandani usalimiwi na mwenzako. Usishangae. Usishangae ya kwamba unapigiwa simu na watu usiowategemea wanakuanzishia vita. Usije ukaingia ukasema Bwana Yesu, unanijua Baba, mimi sijawakosea. Mungu unajua, hata nawasalimiaga kwa sauti kubwa ili wasiseme ninaringa. Lakini sasa mbona wananipinga? My friend, huna shida na hao, inawezekana mfumo havikubaliani. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema nuru na giza haviwezi vikakaa sehemu hii. Kwa unapoomba usitegemee sana kupata raha. Raha utaila baadaye. Haleluya. Kwanza hapa duniani hatujaitwa tuje tukae kwenye raha. Matendo ya Mitume anasema Yesu akawaambia wanafunzi wake imefanya nini? Imewapasa kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa njia ya dhiki au raha? Kwa njia ya dhiki, tena nasema nyingi. Ukiona umepata raha, shangilia. Ukiona umepata dhiki, pambana zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukia kama huko kwenye mfumo ambao mfumo huo una uchawi ndani yake, jua kabisa na umeokoka, Kama umeokoka unakuwa muasi, na kama umekuwa ni muasi, umeasi hizo madhabahu zao, umeasi hiyo roho ya uchawi na hiyo mikataba yao, maana yake huo uchawi utaanza kufaiti upande wako. Sasa kama tumepita kwenye mifumo hiyo ya kifamilia, watasema kwa sababu ameasi, wakati mama yake alikuwa upande wetu, hata babu yake alikuwaga anatupaga mbege, huyu amekataa. Sasa enyi maaskari mlioko upande wetu, wale maaskari wa giza, nendeni mkapambane na huyu mtu kuhakikisha mnamfanya nini? Kabla ya ibilisi kukufikiria ya kwamba akuue, hana hiyo agenda kwanza. Sawa eh? Fanyeni vya kufanya, hakikisheni mnamfanya nini? Mnamrudisha. Kwa nini? Kwa sababu anahesabiwa tu ni mfungwa. Kwa hiyo fanyeni mtakavyofanya, hakikisheni mnamfanya nini? Mnamrudisha kwenye mfumo. Sasa kwenye kurudishwa wanatumia kanuni gani? Wataitumia ile kanuni ambayo ilitumika kwenye kitabu cha Kutoka, ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa na uzazi sana, Farao ambaye alikuja kutawala kwenye majira hayo, maandiko yanasema ya kwamba akawafanyisha wana wa Israeli nini? Kazi ngumu. Akawaekea wasimamizi, akaekea wanyampara ili wawatese. Mateso hayo ni ili wafanye nini? Arudi. Mateso ni ili amfanye nini? Arudi. Aliwatesa warudi. Kwa unashangaa mateso yanaongezeka kwenye mfumo wa maisha yako. Kama ni kwenye eneo la uchumi, unashangaa uchumi ndio unaharibika. Unaomba, unafunga na kuomba, uchumi unaharibika. Unafanya hivi ndio mambo yanaharibika zaidi. Unajaribu hivi, mambo yanaharibika zaidi. Sasa nimeomba hivyo, nimefunga hivyo, wala sioni majibu hata yakitokezea. Afu unaangalia, unakutana anakusogezea watu wa karibu. Njoo bwana, unahangaika huko nini? Twende nikuonyeshe mahali. Kamzizi kadogo tu, wala hata hautoi kafara, unapata kamzizi kadogo tu, mambo yako yanaenda vizuri. Njoo. Kwa hiyo ibilisi anachofanya, ataongeza mateso ili ufike mahali useme nimechoka, nimekata tamaa, hii njia ya kwa Yesu hii ngumu, hebu ngojea kwanza niache wokovu, alafu ulikie vitu fulani fulani kwanza, alafu nitarudi kesho kutwa. Ngoja nifanye. Ndio hiyo kanuni ambayo pia ibilisi huwa anaitumiaga juu ya mabinti. Angalia wale mabinti wengi ambao ni waaminifu, wengi wanachelewa kuolewa. Kwa nini? Ibilisi anahakikisha kwamba anawatesa ili tu elifu agano. Ibilisi atahakikisha kwamba anawabana mahali pagumu ili tu waamue kufanya nini? Wafike tu mahali waseme, sasa nimekaa hivyo nasubiri kuolewa mwaka huu, sasa naingia mwaka wa 37. Mama na Ibilisi anawachochea wazazi, wewe namna mjukuu. Wanachochewa huko, wanachochewa kila siku, simu, wewe unachagua sana, wewe namna mjukuu, wewe fulani amezaa, wewe bado tu. Wanachochewa. Unasema sasa acha tu nizae katoto kangu kamoja, angalau na mimi hata nisipoolewa pote lea pote, lakini nizae tu katoto kangu kamoja. Unarudishwa huko. Lakini ni mbinu ambazo zinatoka kwenye mfumo. Lakini wakati huo watu wengi mbinu hizo zinatumika wakati mtu huyu anafanya nini? Anaomba. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana ngoja niwaambieni siri, watu wengi ambao hawaombi wala hawapambani na maombi ya kina au hawapambani kuvuka kwenda mahali fulani, huwaga hawanaga vita. Na waambia ukweli, leo uchague mwenyewe.
Hutaki vita na shetani, jiunge na shetani. Mwangalie jirani yako, mwambie hutaki vita na shetani, jisalimishe kwa shetani na utaenda kuzimu. Lakini unataka kufika mbali, na kama ndani yako upo tayari kwa ajili ya kuingia mbinguni, huwezi ukakwepa kupigana na Ibilisi. Uzuri mmoja tu ni huu: Ibilisi atasimama kupigana, lakini hatutakuwa wenyewe sisi. Tutakuwa na Bwana wa vita, na ametuhakikishia kwa sababu yeye hajashindwa na sisi hatutashindwa. Ndio maana maandiko yanasema si kana kwamba watapigana, watapigana sana, lakini hawata kupigana. Watapigana kwa kuloga, wataloga sana, lakini hawata. Haleluya, haleluya. Cha muhimu ni hichi: wamekucharaza viboko usiku, ukinyanyuka, nyanyuka na hasira, alafu pambana. Haleluya. Wamekulisha loshoro usiku, ukishtuka hapo nyanyuka, sema katika jina la Yesu, mmenilisha loshoro. Mmoja akaanza kuomba hivi, ngoja nikwambie huyu aliombaje. Wiki chache zilizopita walimlisha nyama, akanyanyuka akasema katika jina la Yesu Kristo, mmenilisha nyama na igeuza hizo nyama zinakuwa damu ya Kristo na kuwa afya mwilini mwangu. Usifikiri zilikuwa afya. Ibilisi alipoona ya kwamba zinageuzwa kuwa afya, akaanza kutapika. Akatapika, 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 vyote vikaisha. Okay, ngoja nikupe siri. Ibilisi akikulisha chakula kwenye ulimwengu wa roho, sehemu kubwa sana, wakati mwingine mtu anaamka, kwa sababu kuna sehemu mbili. Mfano, kuna dada yangu mmoja mahali fulani alilala akaota anakula nyama. Alikuwa anakula nyama ya maukweli ukweli. Anaamka asubuhi, sio ndoto, ameshiba, na kwenye meno anatoa vipande vya nyama. Lakini kuna ambao wanalishwa nyama kwenye ulimwengu wa giza, hivyo roho zao ama nafsi zao zinashibishwa kwa roho ya uharibifu. Kwenye mwili unashtuka, wengine wanasikia kichefuchefu. Ukiomba lazima utapike. Ukitapika hautatapika nyama, utatapika mlenda fulani hivi. Na ukitapika ule mlenda, kile kichefuchefu kinaisha, na hivyo vitu vyote vinafanya nini? Vinaisha. Ambao huu mlenda ambao watu wanautapikaga ni aina fulani. Nikisema mlenda, wengine wanaweza wale wa Singida wanaweza kufikiri kitu cha kijani. Ni mate fulani yanazungu, yanavutika. Sijui kuna mtu amewahi kukutana na hiyo kitu. Hebu mliologwa fanya hivi. Mmewahi kukutana na hiyo kitu? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ukinyanyuka, anza kubadilisha. Usije ukasema tu, oi, wamenilisha, washindwe mfululizo. Yesu, we unajua Baba ya kwamba mimi nakupenda. Hiyo kusema hivyo haitoshi. Ingia vitani, pambana. Haleluya. Ingia vitani, fanya nini? Ingia vitani, pambana. Kama ni kukemea, kemea. Sasa atakachokufanyia Ibilisi, ngoja nikwambie hivi, mimi wakati nilipookoka, na mimi nilikuwa najua ya kwamba ukishaokoka mambo yote yamefanya nini? Yaani shetani tena ndo hana nini? Hana nafasi wala hana nguvu, na wachawi wote hawana uwezo wa kufanya nini? Nilipookoka, yani walianza kuninyonga, hawana adabu hawa. Wakawa wananinyonga. Unanyonga na katika jina sauti haitoki.
Ukitaka kunyanyua mkono kana kwamba wameweka gunia la mahindi kwenye huo mkono, haunyanyuki. Ukijitikisa uamke, haomna kitu. Unasema nafungua macho, macho haya kana kwamba wameweka super glue. Unanyongwa kwa jina la Yesu, ai, unaachiliwa, lakini umeipata pata. Sasa wakawa wananifanyia hivyo, lakini wakiniachia napiga ile ngumi ya uoga. Unajua ukipigana na muoga inavyokuwa, eh? Ukipigana na mtu muoga anawaza kukupatia ngumi moja. Hiyo ngumi moja atakayokupatia, atakupiga ngumi moja ni ya kukimbia, lakini hiyo ngumi moja inakuwa nzito ya uoga. Kwa hiyo walipokuwa wananiachia, ninaomba, napiga masaa mawili mpaka matatu, alafu nalala. Kwa hiyo wakawa wananifanyia na wakawa wananijia hivyo mara kwa mara. Sasa wakinijia hivyo, nashtuka tu na nyongwa hivyo, nakemea nakemea, wakiniachia naomba hivyo hivyo naomba. Na walikuwa wanani, yani utafikiri ni kliniki kila siku. Na walipokuwa wanafanya hivyo, shetani hajui kila kitu. Wakati anaendelea kunitesa na mimi nikinyanyuka ninaomba, ndivyo ambavyo ninapiga hatua. Haleluya. Wananinyonga, wakiniachia ninaomba, ninapiga hatua fulani. Kesho wanakuja wananinyonga tena, hivyo hivyo wakiniachia ninapiga hatua. Ikafika mahali wakininyonga, nikisema kwa jina la Yesu mdomo umefungwa. Nikisema kwa jina la Yesu mguu unyanyuki. Nikisema kwa jina la Yesu nimwamshe jirani aliyoko hapa, wala. Nikagundua siri. Hiyo siku hiyo nimesema kwa jina la Yesu mdomo umefungwa, lakini nikasikia huku ndani panaongea kwa jina la Yesu. He, nikasema ina maana huku ndani kuna mtu mwingine. Ndipo nilipopata somo la nafsi ya kwamba kuna kinywa cha mtu wa ndani. Nilipofunga huu, walipofunga huu wa ndani, ninaweza nikaongea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na nikisema hiyo katika jina la Yesu, upako unaongezeka kwenye ule mtu wa ndani, unaongezeka, unaongezeka, unafika kwenye mtu wa nje, wananiachia. Haleluya. Kwa nikaanza kusogea hivyo, akiniachia ninapiga vya ukweli. Hivyo hivyo hivyo. Ikafika mahali kabla mchawi hajaninyonga nashtuka. Kabla hajaninyonga fanya nini? Nimelala, niko usingizini kabisa. Afu ghafla wewe niko macho, acha hiyo. Wanakimbia. Kwa hiyo hivyo kwake nitoka hivyo naendelea napiga hivyo napiga hivyo. Kwa hiyo ikafika mahali sio tu wakinisogelea hapo, wakiwa wanakuja hawajafika kwenye nyumba yangu, ninaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.